Sasa yuko wapi?
Hapa ametoka ameenda kwa kakaangu. Atachukua lisali moja aidha lisaa na nusu. Ni mbali kidogo na hapa. Kwa sasa mimi nimekuja hapa ili tumalizane kuhusu ile hela yako, tusidaiane. Nadhani umeniona ndio muda mwafaka hapa, hamna hata mtu sasa hivi. Tumalizane mimi na wewe tumalizane Kazumali, sitaki kabisa.
Sijakuelewa.
Hujanielewa nini? Tufanye haraka haraka.
Uko kweli unasema?
Kazumali, tufanye haraka sasa hivi, yule atachukua muda wa lisali moja. Na hapa pako kimya, usitaki tujaze watu.
Ah, ingia sasa. Ingia.
We, yule pale mdogo wako yule kalelewa na nani yule? Yule hajalelewa na wazazi yule. Yule umemlea wewe. Umemlea wewe yule. Au kalelewa tu na mlezi mwingine? Yule kalelewa stendi eh? Au kalelewa na mtu tu wa kujitolea? Au kalelewa kwenye kituo cha kulelea watoto wanaoishi mazingira magumu? Au alikuwa mmoja kati ya wale watoto wanaopita pita kwenye magari wanamwagia maji kwenye vioo wanafutafuta hivi kama wiper?
Una maana gani?
Ana tabia mbaya.
Kivipi?
Wewe mwenyewe una tabia mbaya, kwani wewe unajionaje?
Mie umekuja kunitukana kwani ardhi yangu mna tabia mbaya? La haula wala quwata illa billahi la aliyil azim. Mie tabia mbaya?
Hamna, unajua mimi ndo niliyekosea na ndio maana mkawa mnalazimisha sana ndoa ifungwe haraka haraka. Na mimi bila kujua kumbe ile ilikuwa mbuzi kilobani. Vijana wa sasa hivi bwana wako sahihi. Wanataka kwanza mwanamke kabla hawajachukua maamuzi ya kumuoa waishi naye, wamuone. Wakiridhika naye kitabia ndo wachukue, waoe. Mie kurupu tu ti ndani nimeoa. Kilichonitokea hakifai hata kusimulika. Ana tabia mbaya na wewe unaonekana na wewe ndo tabia zako. Wewe umemfundisha vibaya.
Ashi, unajua mpaka na shindwa cha kuongea.
Samaki mkunja ngali mbichi. Wewe hapo umelikaanga dogo lako limeshakuwa gumu ndo unalikunja hujalibalarua. Ana adabu na wewe mwenyewe una adabu vile vile.
Umekuja kunitukana katika uwanja wangu.
Sasa
Mdogo wangu umemuoa. Leo hii bado unatakiwa ukija hapa ndo ukweni kwako. Mimi ndo nimekuozesha kiuma punju wewe. La haula wala quwata illa billahi la aliyil azim. Mie tabia mbaya? Ehe.
mdogo wako si mdangaji. Wewe mtu anakuja nyumbani ananiambia sijui ana 300,000, ana kazi, ana baadhi ya 300,000 hiyo kwinyo.
Acha ujinga na ubuzi wako. Sasa hivi haki sawa. Sasa hivi kina mama wanafanya kazi, au sio bwana? Haki sawa, mkiwa unaenda kufanya kazi na unaenda kufanya kazi, mkirudi jioni mnaangalia mlichokipata. Sasa unanipigia simu, mishipa ya shingo imekutoka, unaniambia kuna matatizo, matatizo ndo hayo mkiwa kufanya kazi kukuletea hela.
Wewe unanitia mashaka ujue unatetea wanawake afu wewe wa kiume ujue.
Hapana, ilitakiwa ukae na mke wako muulizane hizo pesa akazipata wapi, ili mradi kama ni biashara umuongeze nguvu. Wewe unakuja unapiga piga kelele. Wewe mbona unakuwa mshamba wewe? Mtu gani alafu unakuja unakuwa na heshima mimi shemeji yako, unashindwa kujua kwamba mimi ndo nimekuozesha na unafika hapa alafu unaongea jambo lolote hapo utovu wa nidhamu sokoni.
Wewe ina maana kitu cha maana kama unashindwa kuongea na mdogo wako, wewe unashindwa kuongea naye, unashindwa kuongea naye, unashindwa kuongea naye wakati mimi nakwambia kila siku mimi inashindikana. Masharubu. Wadangaji nyinyi. Yomi hamniambii kitu. Na yule pale mdogo wako yule akikutana na jambo lolote baya, mimi
Ndio nilipokuwa napataka hapo. Hapo ndo nilipokuwa napataka. Kamle nyama mdogo wangu, faidika wewe. Nimekuozesha kwa bei rahisi, alafu bado unakuwa jeuri.
nafanya vyovyote, mimi ndo nkulumile miyangu dinyenyenza nsosobwe nsosobwe kulila kulonda kuvila kulonda samdanye tojo mkulu wa wakulu adingonka.
Haya, kafanye sasa, kafanye lolote alafu utanitambua.
Aya.
Utaniita jina langu la utoto. Yaani wewe utanivalisha nepi, utanivalisha na apron.
Utajua. Sasa wewe ndo utajua ujui.
Haya sasa, ili uweze kunijua lazima tu hatujuani. Wewe unapewa mke kifuriputi, una hela yoyote, walikuja matajiri na magari yao hapa tukakataa. Unaleta leta vichipsi tu, vichipsi vikavu vikavu, alafu unajifanyia una mapenzi ya kweli ya kumrubuni mdogo wangu, alafu wewe usirudi. Usirudi.
Alafu mimi nikiwa naondoka, sauti naisikia tangu oya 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 oya.
Wewe nitakuvalisha kofia. Wewe, oya, oya. Unanielewa Vizuri.
Oya, sio kofia kiti.
Usinizoee mtoto wewe, usinizoee.
Sio kofia hii.
Ukija hapo uje na adabu zako, waulize wenzio.
Oya. Oya.
Waulize wenzio.
Oya.
Waulize wenzio.
Oya.
Unaelewa?
Mimi sio bwagenazi ujue, mimi sitoi hela bila kuona ndani ujue.
Nasemaje usinizoee? Ukija hapo uje na adabu zako.
We vipi bwana?
Uliza wenzio waliokuwa na dada yako kabla yako.
Sio mimi nikiondoka usiongee.
Naongea alafu na bitu chochote yani naongea nini?
Oya, mimi nikiondoka usiongee ujue.
Naongea nini? Ah, naongea nini?
Oya, oya. Oya.
Takuvua miwani.
Oya, oya, oya.
Nini?
Oya.
Naongea.
Shaurilo.
Naongea. Kumiza nini?
Oh, usinisukumize.
Sikusukumize nini?
Usinisukumize.
Tayari nishakusukumiza.
Oya, nishakwambia usinisukumize ujue.
Ah! Ah, piga na hicho.
Usinisukumize. Usinisukumize ujue.
Ah!
Nishakwambia usinisukumize.
I see. Wewe.
Usinisukumize.
Wewe.
Oya. Oya.
Ansubiria hapo hapo.
Oya.
Nini?
Usinisukumize.
Wewe unajiamini nini wewe?
Nishakwambia.
Wewe unajiamini nini wewe?
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje unajiamini nini wewe?
Wewe unasemaje?
Tutakesha hapo.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Haya, sasa Vintishi. Vintishi karibu bwana. Naona kwa mara ya kwanza ndio umeingia ghetto. Hapa ni Guantanamo. Yaani ukiingia utoki salama. Kwa hiyo kama ulivyosema hapo nje, tufanye haraka haraka, basi tufanye haraka haraka. Basi kwanza soga. Nini? Eti.
Kanzumali, kwa hiyo umetia nia kabisa ufanye vitu vya ajabu na mimi, si ndio?
Kisasa sina kudai.
Ni kweli kabisa nimekwambia. Lakini kwa nini uamue kufanya dhambi na mimi? Eh? Angali unajua mimi ni mke wa mtu. Kanzumali, kwa nini usisubiri mimi nifanye biashara zangu nitakulipa hela yako?
Aventishe. Sinchoshe bwana. Sawa eh? Wewe mwenyewe ndio umesema hapo nje tuingie ndani tufanye haraka haraka. Na mimi nishajiandaa hapa, mchawi mate tu. Mchawi mate tu. Faster tunamaliza kila kitu.
Nitafanya hivyo unavyotaka. Naomba unisamehe sana mume wangu. Nafanya hivi lakini sio kwa matakwa yangu. Yote nafanya kwa ajili ya upendo wangu mimi na wewe. Ili mradi kudumisha maisha yetu yaende sawa. Naamua kutoa utu wangu kwa ajili ya pesa. Ila jua nakupenda sana mume wangu.
Wewe ongea yote, maliza yote. Yaani hapo wewe jishebedue tu mangonjera zako ni mimi nataka tumalizane, natumia kipato changu. 300,000 si ndogo. Si ndogo.
Nasikia maumivu ya moyo. Ya Mungu, mbona unaniuma?
Wewe naacha kuniektia bwana. Bwana tufanye tumalize bwana, utoke nje na mambo kibao ya kwenda kufanya.
Nahisi kama pumzi zinakata. Kama
Kazumali nini? Eh? Hii sika na mashetani haka. Yaani wewe uingie Guantanamo alafu niletee michezo hiyo. Humu ni Guantanamo, ukiingia utoke salama, yaani lazima tumalizane. Chai bata, twala usijali, yaani tunafanya taratibu bwana, kaa vizuri bwana. Wewe Vintishi. Sogea kwa huku. Utaandikia na shuka hapa. Na Vintishi, cha mambo yako bwana. Hapa chap chap tu. Sawa, sogea. Vintishi. Wewe Vintishi. Vintishi. He? Wewe. He? He? Wewe. Wewe Vintishi. Wewe. He? Wewe Vintishi. Mungu wangu. Mungu wangu. Mungu wangu. Mungu wangu. Wewe Vintishi.
We basi sikia, inuka basi Aventishi, nenda basi, mimi shagaili kila kitu. Sawa, we nenda. Avi. Wewe Aventishi, wewe. Sikia, wewe nenda kwa mumeo Aventishi, inuka, uende kwa mumeo Aventishi, sikiliza. Ya. Aventishi, sikiliza Aventishi, basi nenda kwa Aventishi. Aventishi. Ngoja. Una kiu? Wewe Aventishi.
Shoga yako kwa?
Sijajua alikoenda. Mimi nimerudi hapa sasa hivi. Sijakuta mtu.
Sitakuwa kaenda wapi huyo? Au kusikia hata fununu za alipoenda?
Kwani hajakuaga?
Ikpe yupo?
Ipe ndo naye.
Huyu bwana Kazomali mimi ninamuitaga Ikpe, si ana ndoto za kuwa mchezaji mpira.
Mimi sijamuona, sijajua kama yupo. Sijaonana naye leo.
Sasa wewe mbona kila kitu hujui? Kila kitu hujui, sasa kwani umekaa hapa?
Nimekwambia sijui. Yaani hapa mimi nimefika sasa hivi sijakuta mtu.
Takupiga na sendo. Kazomali. Ikpe. Eha. Streka, streka. Abutrika. Ikpe. Abutrika. Kazomali. Ikpe. Streka, streka. Vipi wewe? Watu wanajua haupo. Hawana uhakika. Inakuwaje?
Safi tu ndugu.
Changamka basi. Nitakutekenya, nitakutekenya. Ndambi huo. Ufanye mazoezi na utakuwa usajili masiala masiala na utazeka usajiliwi timu ya ndoto yako. Shauri yako. Vaa masweta nini? Mifuko mikubwa.
Hi? Bwana. Kumbe umvuko ndani humu kuna mtobo. Ndo fashion yake. Hasa kama kwa mfano ukiingiza humu si unakuwa unajisalimia. Hivyo umejisalimia. Ili bwana hii. Ufanye mazoezi. Sikia hiyo. Sikia. Boxer mpya hiyo. Nikuonyeshe? Nitakuonyesha mimi. Nitamwaga radhi. Mimi nina maana. Sasa mimi nipo katika pilika pilika zangu mwanangu, sasa ndo nimerudi. Shemeji yako sijamkuta. Unaweza kama umemuona labda.
Kiukweli mimi ndugu yangu tangia asubuhi leo nilikuwa niko ndani. Kwa hiyo sijatoka hapa nje. Kwa hiyo sijajua sasa kama alitoka au alikuwepo au ilikuwaje, hapana.
Ah. Itakuwa kaenda hapo na anadhurura huyu. Unajua historia yake mimi nimeambiwa. Nimeambiwa kwamba zamani alivyokuwa mdogo alikuwa anakula sana miguu ya kuku. Ndio maana anapenda kudhurura. Nikamwambia wewe tushukuru Mungu. Kamnusuru kampeleka kwenye miguu ya kuku, angempeleka kwenye utumbo wa kuku angekuwa anadhurura kitumbo wazi. Ni hatari. Ni hatari shekhe. Sasa itakuwa kaenda wapi bwana mke wewe naye huyu? Fanya mazoezi, angalia unavyokuwa utakuwa usajiliwi pale.